Kupitia mradi huu tunataka sasa kuwajengea uwezo wanawake, kuwaelewe kwamba wao wana haki ya kushiriki, na kama wana haki ya kushiriki, basi pale inapotokea mwanamke anasimama anaomba nafasi ya kuongoza, wanawake wamsapoti mwanamke mwenzao kwa kuamini kwamba anaweza, lakini pia anayo haki ya kupata ile fursa.
Kuweza kujiunga katika nafasi za uongozi ambapo zitatokezea katika ngazi zote, kuanzia ngazi za shehia, wilaya mpaka taifa.
Kwenye elimu, kwenye dini, kwenye jamii, wanaotusaidia kwa upande wa hamasa na mafanikio zaidi ni kina mama, tusidanganyane. Hata kwenye siasa wanaotusaidia zaidi kwenye mafanikio ni kina mama, hilo tusidanganyane. Kwa hiyo ni wajibu wetu tunapokuwa tunaelekea kwenye maamuzi, ni lazima wale ambao tunashiriki nao wakati wa kutafuta kuni, basi na wakati wa kula tule nao pamoja. Isiwe wakati wa kutafuta madaraka kina mama wasonge mbele, halafu tukimaliza hatua hiyo kina mama wabaki nyuma. Jambo hilo nadhani sio jema sana. Nitumie nafasi hii kuagiza kabisa masheha wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja wawaunge mkono na wasaidie vijana hawa watakapokwenda kwenye sheria zao. Kama kutakuwa na sheha ambaye na yeye atakuwa kama wale baadhi ya wanaume kwenye ngojera na kwaya ambao mwanzo walikuwa kidogo wagumu, naomba vijana muje mniambie, muje mniambie ili tuchukue hatua zinazostahili.